Nawapeleka kushoto kulia, nikisema taifa la wote, maslahi ya wote, taifa la wote, maslahi ya wote, taifa la wote, taifa la wote, taifa la wote. Asante, karibu kiongozi wa chama.
Mwambo ya habari za jioni. Kwa hiyo sasa wale ambao wako mbali hawataki niwaone, au sio? Maana katibu mkuu amewaambia msogee, hamsogei. Mlio mbalimbali kidogo, mimi nataka niwatazame, maana tuna mambo mengi ya kuongea kwa maslahi ya mkoa wetu na jimbo lenu na wilaya yenu. Kwanza napenda kuwashukuru sana kwa kujitokeza kwenu kwenye mkutano huu ambao ni miongoni mwa mikutano yetu ya kuitambulisha ahadi yetu kwa Watanzania. Mnafahamu kwa takribani miaka 7 kama ambavyo imeelezwa na wenzangu hapa, tumekuwa hatuna ruhusa ya kufanya mikutano ya hadhara. Lakini kutokuwa na ruhusa huko ilikuwa ni kinyume cha sheria na kinyume cha katiba. Ilitoka tu amri batili na watu tukatii amri hiyo batili. Miaka 7 tukakaa bila ya kuwa na shughuli za kisiasa kama hizi tunazozifanya leo. Nina furaha kwamba kuanzia tarehe 3 mwezi Januari tumeanza shughuli hizi. Sisi tangu tarehe 19 mwezi wa pili tumekuwa katika mzunguko wa kufanya mikutano ya hadhara, na mmeelezwa hapa na katibu mkuu maeneo mbalimbali ambayo tumekwenda na tumekwenda kufanya nini. Katika awamu hii tumebakiza Kibondo leo, Kasulu kesho na Kigoma mjini kesho kutwa. Naamini mtaendelea kutuombea tuweze kumaliza salama ngwe hii ya kwanza ya mikutano. Na kote tumekuwa tukieleza masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika katika nchi kipindi hiki cha miaka 7 ambayo hakuna mikutano ya hadhara.
Hii hapa naenda live.
Moja ya jambo ni hili ambalo mwenyekiti wetu wa taifa wa chama Mzee Juma Duni Haji amelizungumza, masuala ya utekaji wa watu na kupotea kwa watu na kutokuwa na hatua yeyote ambayo inachukuliwa dhidi ya matukio hayo.
Mwambie namuita kumoro.
Mwaka 2017 mwezi wa 7, kabla ya ziara ya aliyekuwa rais hapa Kibondo, siku moja kabla, aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kibondo ndugu Simon Kanguye aliitwa ofisi za halmashauri na mkurugenzi wake akiambiwa kwamba anaitwa na DSO wa wakati ule. Toka wito huo mpaka leo hatujui Kanguye yuko wapi. Leo nimepita Kagezi kule nikakutana na kijana wake ambaye kutokana na madhila yaliyomtokea mzee wake alikuwa anasoma sekondari ya bweni. Yeye matukio yale yametokea akiwa kidato cha pili, akakatiza masomo na mpaka leo yuko kijijini pale Kagezi, kwa sababu tu watu ambao hawako juu ya sheria wamemchukua mzee wao. Na tumekuwa tukilizungumza jambo hili muda wote, na Kanguye hakuwa mwana ACT. Tulikuwa Kama anazuia mabadiliko ya kisiasa hapa Kibondo, lakini madhila yalipomtokea, sisi ndio tumekuwa mstari wa mbele kuifariji familia na kumsemea mpaka tujue haki yake, na tutaendelea kulisema kwa sababu kwetu sisi tunachojali zaidi ni utu, ili asimtokee mtu mwingine yeyote yale ambayo yalimtokea Simon Kanguye. Na sijaongea haya hadharani kama hivi, nimeongea bungeni na kuitaka serikali ieleze kama Kanguye wamemuua, watuletee mwili wake tuuzike kwa mujibu wa mila zetu, na kama yupo hai arejeshwe kwa familia yake. Mpaka leo hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Lakini hiyo haina maana kwamba tutakaa kimya, tutaendelea kusema. Nimewaambia watu wa Kagezi leo na nimemhakikishia yule kijana kwamba angalau Mwenyezi Mungu anaendelea kunipa pumzi, sitaacha kuhoji alipo Kanguye. Kwa sababu tukiacha kuhoji alipo Kanguye, matukio ya namna ile yataendelea katika nchi yetu. Au wana Kibondo, mnataka niache kuhoji? Niendelee kuhoji, niache? Wangapi wanasema niendelee kuhoji? Na leo nimewaeleza watu wa Kagezi kwamba rais ameunda tume ya kubadili mfumo wa criminal justice. Nimesahau tena Kiswahili chake criminal justice. Haki jinai, mfumo wa haki jinai ambao polisi hawa wanachunguzwa, DPP sio wanachunguzwa, mahakama inachunguzwa, chombo ambacho kimeachwa kuchunguzwa ni usalama wa taifa, lakini lazima na chenyewe kiwemo kichunguzwe, sababu kinapaswa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, hakipaswi kufanya kazi nje ya sheria. Kwa hiyo kama watu wa usalama wako hapa, DSO yuko hapa, anisikie, na wenyewe wanapaswa kuchunguzwa, kwa sababu aliyemchukua Kanguye siku ile alikuwa ni DSO wa Kibondo, ndio anapaswa kuwa wa kwanza kueleza yuko wapi huyo Kanguye. Wote hawa wanapaswa kuchunguzwa. Sasa tumewaambia kwamba tutamchukua yule kijana na mdogo wake, tutawapeleka mbele ya hiyo tume ya rais, waende wakamdai baba yao ili uchunguzi wa kina ufanyike. Tusipofanya haya, hatuwezi kuwa tunatenda haki. Na hili sio la Kanguye peke yake, linawahusu na wengine, wengine hata hatuwajui. Tunawajua ni hayo kina Kanguye, kwa sababu alikuwa diwani, alikuwa mwenyekiti wa council, na kutana naye kule kwenye vikao vya RCC. Wakati mwingine tutabishana kivyama, lakini utu ukawa mbele, ndio maana tunaendelea kudai haki yake mpaka sasa. Lakini kuna wengine kina Ben Saanane, kuna kijana mmoja alikuwa mwandishi wa habari Azory Gwanda. Kuna watu wengi ambao katika kipindi cha miaka 7 iliyopita wamepotea tu na hakuna maelezo, hakuna uchunguzi, hakuna taarifa. Tunataka tume ya rais ambayo inashughulika na masuala ya haki jinai, criminal justice system, ipanue mawanda ya uchunguzi wake na mageuzi yake, ihusishe matukio ya watu kutekwa na kupotea ili haki iweze kutendeka. Tutaendelea kufanya hivyo. Tutaichukua familia ya Kanguye, vijana wale, tutawapeleka mbele ya Jaji Chande, waende wakadai baba yao yuko wapi mpaka serikali itakapoeleza nini kilimtokea Kanguye. Tutaendelea kupambana kuhusu hilo. Lakini pili, nimeelezwa hapa kuhusu mbolea, mwenyekiti wa mkoa ameeleza tatizo la mbolea ya ruzuku tumelikuta kila mahala Tanzania nzima tulikopita, mbolea imechelewa. Wito wetu kwa serikali ni kuhakikisha kampuni ya mbolea ya taifa inaimarishwa ili kushindana na kampuni binafsi, ili kuwafanya nyinyi wakulima muweze kufaidika na swala zima la mbolea ya ruzuku. Vinginevyo atakayefaidika ni wafanyabiashara wachache na sio wakulima. Ndio maana mbolea ilichelewa.
Na kwingine nyinyi mnalalamika kuchelewa. Tabora hapo jana nimeambiwa na Nguruka, mbolea ilikuwa inauzwa kwa dola, sio kwa shilingi. Namna ambavyo wakulima wameathiriwa na mbolea katika msimu uliopita. Na bahati nzuri waziri kivuli wa kilimo yuko hapa na atalishughulikia hilo. Naibu waziri kivuli wa kilimo yupo, atalishughulikia jambo hili. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, na nyinyi pia mkafanya uchaguzi mdogo, tulikuwa tuna changamoto kubwa, tunafanyaje siasa? Maana yake bunge lote likageuzwa bunge la chama kimoja. Leo hii wana Kibondo bungeni mule, ukiingia katika kila wabunge 100, wabunge 97 ni wa CCM. Baada ya uchaguzi tukaparaganyika, tunafanya nini? Tumenyang'anywa majimbo yetu, tumenyang'anywa madiwani, tunafanya nini? Wenzetu wengine wakaona twende tukafanye siasa nje ya nchi, tuendeleze mapambano tukiwa nje ya nchi. Sisi tukasema hapana, lazima tupambane ndani kubadilisha hali. Lazima tuwe na mfumo ambao utatuwezesha kuisimamia serikali. Ndio maana hapa mmesikia sijui kuna waziri mkuu kivuli, kuna waziri kivuli sijui wa nini, kuna waziri kivuli wa nini. Kawaida mawaziri vivuli huwa ndani ya bunge. Kwenye nchi za Jumuiya ya Madola, Commonwealth System, chama kinachopata wabunge wengi kinaunda serikali, wanaitwa mawaziri wa serikali. Chama ambacho kina wabunge wachache kinaunda wasemaji wa kisekta, wanaitwa mawaziri vivuli, ili kuwasimamia wale mawaziri wa serikali. Kwa hiyo sisi tuliamua kwamba tuunde serikali kivuli nje ya bunge ili kuisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuikosoa na kutoa sera mbadala. Na hapa nimeambatana na baadhi ya mawaziri vivuli na naomba waje sasa hapa, sijui kama tutatosha, labda wasimame hapa. Mawaziri vivuli wote njooni, wote wote wote. Tunataka kuwaonyesha namna ambavyo sisi tunafanya siasa tofauti. Tofauti ya ACT Wazalendo na vyama vingine, hatukati tamaa, tunabuni mbinu za kufanya siasa tofauti. Watu walizoea kwamba ili uwe na serikali kivuli lazima uwe bungeni. Tumewaonyesha tunao uwezo wa kuunda serikali nje ya bunge na kazi zikafanyika. Baadhi tunao hapa. Waziri Mkuu kivuli Mama Dorothy mmemsikia ameongea. Sasa nitakuwa nawapandisha. Dorothy, wewe umesha kuona, unaweza kurudi ukaketi. Nitakuwa nawapandisha. Taanza na senior Mkosamali. Huyu ndugu yenu, huyu Edgar ni ndugu yenu wa hapa Kibondo, kwao Mabamba huko. Yeye tumempa jukumu la kushughulika na sekta ya madini. Kwa hiyo yeye ndani ya serikali ya ACT Wazalendo ni waziri kivuli wa madini. Kwa hiyo ikitokea mmefumba macho, mmetapua pap, mmetupa serikali, tunaye waziri wa madini. Wala hatutahangaika kuanza kutafuta watu kwa tochi. Waziri wa madini yupo, ni Edgar Francis Mkosana. Asante. Kuruthum, huyu yeye ameongea, amezungumza hapa. Huyu alikuwa mgombea wetu kwenye jimbo la Rufiji, mkoa wa Pwani. Anaitwa Kuruthum Mchuchuli. Yeye ndio waziri wetu kivuli wa TAMISEMI. Masuala yote yanayohusu tawala za mikoa na serikali za mitaa anayemwangalia waziri wa CCM ili kukosoa na kuja na sera mbadala za maeneo hayo. Mambo sio ya mikopo ya vijana, sio mambo ya afya huku ngazi ya msingi, mambo ya elimu ngazi ya msingi, masuala ya madc, masuala ya maRC. Huyu ndio waziri wetu kivuli wa TAMISEMI, Bi Kuluthumu Mchuchuli. Yeye aliongea hapa, mlimsikia. Asante dada. Mawaziri kwanza. Nondo njoo.
Ah, huo ni moto. Huo ni moto.
Huyu anaitwa Abdul Nondo.
Nondo kweli hiyo.
Yeye anatokea Kigoma mjini. Yeye ni waziri wetu kivuli wa masuala ya vijana, ajira na kazi, si ndio? Kwa masuala yote yanayohusu mambo ya ajira ambayo ni tatizo kubwa hapa nchini, masuala yote yanayohusu mambo ya haki za vijana, masuala yote yanayohusu mambo ya kazini, mahusiano kazini, labor laws, huyu ndio ambaye anamtazama waziri ambaye ni Ndalichako. Ndalichako. Wewe unaangalia waziri bana, chana na naibu. Kwa naibu watadili na kina Masabo, kina nani kule, kina Misango. Wewe unaangalia waziri. Wewe huyu ndio anayemtazama Ndalichako. Akiteleza tunamkosoa, anatoa sera mbadala, tunasonga mbele. Ndugu Nondo, asante. Mwanaisha Kuluthumu, umerudi kupanga mstari tena. Huyu anaitwa Mwanaisha Mndeme, anatokea Kilimanjaro huko Same, Mwanga. Yeye ni waziri wetu kivuli wa masuala ya uwekezaji, hifadhi ya jamii hii ambayo makamu mwenyekiti ameizungumza hapa, na masuala ya mashirika ya umma. Yeye ndo anasimamia mashirika ya umma yote, yeye ndo anasimamia masuala yote ya uwekezaji. Na juzi mmesikia Rais Samia ameunda wizara ya uwekezaji, ofisi ya rais, ametuiga sababu sisi ndio tulianza kabla yake. Kwa ameona kuna jambo jema la kujifunza kutoka kwetu, sababu ya kazi nzuri ambayo Mwanaisha amekuwa akifanya, na yeye ameiga, ameunda wizara ya uwekezaji na ameshateua katibu mkuu. Tunasubiri waziri Mwanaisha atakuwa anasimamia huyo waziri. Asante sana Mwanaisha. Yeye pia ni katibu wetu wa ngome ya vijana. Macheyeki njoo. Huyu yeye ameongea hapa, sio? Yeye anatokea Urambo. Anatarajiwa kuwa mgombea wetu wa jimbo la Urambo Mashariki. Anaitwa Mwalimu Filbert Macheyeki. Yeye ni waziri wetu kivuli wa masuala ya habari, mawasiliano na uchukuzi. Matatizo yetu yote ya mambo ya uchukuzi, msi bandari na kadhalika, yeye ndio waziri wetu kivuli, kijana kutokea Urambo mkoa wa Tabora. Yeye amezungumza hapa, mmeshamsikia. Asante Macheyeki. Na kuja kwa manaibu mawaziri waliopo. Janet sijui yuko wapi? Janet kaenda wapi? Yule dada alikuwa anaongea hapa, aliwasema sema kidogo polisi yule. Anaitwa Janet Rite. Yeye ni waziri wa masuala ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Manaibu, Masabo utakuwa wa mwisho. Tuanze na Ishika. Huyu bwana pamoja na kwamba naye anashughulika na mitambo yetu na nini, yeye anatokea Same Mashariki Magharibi, Same Magharibi, na ni mtarajiwa mgombea wetu kule. Yeye ni naibu waziri kivuli wa masuala ya utalii na maliasili. Kama kuna maugomvi na watu wa maliasili, mtu ni huyu hapa, nitamtafuta, nitampa contacts, ataangalia namna ya kushughulika na hayo mambo. Waziri wa kilimo Misango, njoo. Yeye huyu ameongea. Umeongea leo hapa au uliongea kule Kagera? Umeongea hapa. Yeah. Yeye ameshaongea. Yeye ni naibu waziri kivuli wa masuala ya kilimo, uvuvi na ufugaji na mifugo. Selemani Misango anatokea mkoa wa Simiyu. Jimbo gani? Jimbo la Busega. Ndio naibu wetu waziri wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Haya, namalizia na mdogo wangu Tol.
Kazi na bata hiyo.
Yeye mnamfahamu.
Kwa nyumbani.
Yeye tumempa Wizara ya Viwanda na Biashara. Masabo ndio naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Na nimemweka wa mwisho kwa sababu Niliwaeleza kwenye kampeni zote mbili, kampeni ya 2020 na kampeni ya uchaguzi mdogo hapa hapa kwenye viwanja hivi hivi, kwamba watu wa Kigoma bila kuwa na wasemaji, Kigoma inasahaulika. Juhudi zozote za miradi mnayoiona sasa hapa mkoani kwetu, zozote zile, ni kwa sababu tuliibuka watu fulani tukawa tunasema bila kujali, ndio Kigoma ikaanza kusikika, wakaanza kusema. Kuna nyakati Kikwete alikuja hapa akawaambia watu wa Kibondo, lakini Kigoma mbali, na nyewe mkamjibu mbali kutoka wapi? Na Dar es Salaam mbali. Hiyo ndio spiriti ya watu wa Kigoma. Lakini haiwezekani kuwa na msemaji mmoja tu, manake lolote linaweza likatokea, Mungu anaweza kumchukua, sio? Lazima kujenga wasemaji wengi, lakini pia ni lazima kujenga kinachoitwa succession plan. Sasa watu wa Kibondo, huyu kijana nimeshampika vya kutosha, anahitaji majukumu ya kiuongozi, mumpe.
Nateswa. Kisango nakimbia tena.
Tumejaribu 2020, tumejaribu 2021, tunajua mazingira yaliyokuwepo.
Nateswa, umeona?
Tunakwenda kwenye 2025. Hata mkimshangilia mkasema wa Muila wa nyumbani, kama hakuna chama, hayo ni maneno matupu, hayana maana, ni kabobo tu, ni maneno maneno tu, hayana maana. Ili mumsaidie ni lazima muingie kwenye chama, mkiimarishe chama, kata zote ziwe na uongozi madhubuti, mpate wagombea udiwani wazuri ili kuichukua halmashauri. Na yeye mwenyewe mkiwa na uongozi madhubuti wa jimbo, maana yake ni kwamba ushindi utakuwa ni dhahiri. Kwa hiyo kwa mara nyingine nakuja kuwaambia, mimi huyu ninamwamini, ninamwamini. Amepita kwenye tanuri. Katikati hapa vijana walisambaratika. Nakumbuka wakati ule wa mambo ya kuunga mkono juhudi, nakumbuka lengo la serikali wakati ule ilikuwa ni kumuondolea Zitto watu wote wanaomzunguka, abaki peke yake ili wampige kirahisi. Hawa vijana waligoma, wakina Edgar hawa hawakuwa na sababu yoyote ya kuendelea kusafa ndani ya ACT Wazalendo, lakini walisema hapana, tunabaki kwa sababu ni lazima kiongozi wetu abaki na askari wa kupigana. Hawa ni vijana ambao mnapaswa kuwaunga mkono. Mkiwaunga mkono wao, mnanitia nguvu mimi. Tumeelewana? Mnanielewa vizuri? Wangapi wamenielewa? Ina maana hapa mjanielewa, nataka mikono nione. Asanteni sana, nenda kakae. Huo ni ujumbe wangu muhimu sana kwenu kwa kweli. Sasa kuna mambo ambayo inabidi tuyagusie kidogo. La kwanza, hali ya uchumi wa Kibondo. Tumesikia hapa kilimo na kadhalika. Sisi ACT Wazalendo tunataka kushirikiana na watu wa Kibondo tuibadili hali ya uchumi wa Kibondo. Haiwezekani Kibondo kuendelea kuwa wilaya miongoni mwa wilaya tatu masikini hapa nchini. Haiwezekani. Nyinyi mmekuwa mnawahosti wakimbizi miaka nenda rudi. Ni wajibu wa jumuiya ya kimataifa kuona namna gani na compensate Kibondo, inafidia Kibondo. Sasa hivi serikali inataka kuwarudisha wakimbizi hata kwa nguvu kurudi kwao. Uchumi wa Kibondo utaporomoka. Hatusemi kwamba wakimbizi wabaki kwa sababu bila wakimbizi Kibondo haipo, hapana. Lakini nyinyi mnajua makambi yanapokuwepo, fedha zinazoingia ni fedha ambazo zinasaidia mzunguko hapa Kibondo.
Sasa hivi watu waliojenga, waliowekeza kwenye mahoteli na kadhalika wanaanza kupata hasara, wengine wanafikiria hata kuhama kwa sababu ya uamuzi wa serikali ambao wala hauendani na hali halisi iliyoko Burundi. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupambana, lakini lazima tupate mbadala wa uchumi wa Kibondo. Na mbadala wa uchumi wa Kibondo ni kutengeneza programu maalumu ya kuhakikisha jumuiya ya kimataifa inaingiza fedha Kibondo kama fidia au asante ya kuwatunza wakimbizi kwa muda mrefu sana. Kibondo imekuwa inatunza wakimbizi mpaka 150,000 kwenye kambi zake hapa. Mazingira yanapoharibika hayaharibiki mikoa mingine, yanaharibika Kibondo. Kwa hiyo ni lazima tufanye kazi ya ziada, na sisi kama ACT Wazalendo tunakuja na pendekezo la kisera ili kuona namna gani ambavyo uchumi wa Kibondo utauhami, biashara ziendelee kuwepo. Na moja ya jawabu la Kibondo ni kuimarisha cross border trading, biashara kati yetu na Burundi. Lazima kuufanya mpaka wetu na Burundi uwe ni mpaka ambao ni mzuri, una biashara kama ilivyo mipaka mingine, kama ilivyo Tunduma, kama ilivyo, na lazima tufanye kazi kwa pamoja. Na hili ni moja ya wazo ambalo tunakwenda kuliandikia, na ni wazo ambalo Masabo anapaswa kulisimamia kama naibu waziri kivuli wa viwanda na biashara. Lazima tuwe na mbadala Kibondo, tutengeneze mfumo ambao utafanya fedha izunguke ndani ya Kibondo, turejeshe hali ilivyokuwa ili kuondokana na ile hali ya wakimbizi kuweza kuondoka. Kwa tuna jukumu zito, na hili mimi nalichukua na nitatumia taaluma yangu ya kiuchumi kushirikiana na wizara ya kina Masabo na idara yetu ya wasemaji wa kisekta kuja na mpango maalumu wa namna gani wakati wakimbizi wanaondoka tuimarishe Kibondo kiuchumi, kuangalia shughuli gani za kiuchumi, kuimarisha kilimo. Hapa mnalima maharage. Maharage hapa nimeuliza si bei kilo 2300. Maharage hayo ukiyanunua kwa hiyo kilo 2300, ukiyafikisha Dar es Salaam kilo shilingi 4000. Kwa nini tusiimarishe wajibu huo? Na kumekuwa na miradi mingi ya kilimo cha maharage ili fedha iingie Kibondo. Hakuna namna yoyote ile ya kuondokana na umaskini zaidi ya kuongeza shughuli za kiuchumi hapa Kibondo. Na mimi kama ndugu yenu nitashirikiana na kina Masabo tuje na mpango maalumu kwa ajili ya kurekebisha jambo hilo. Kwa swala la uchumi wa wakimbizi na swala la kuimarisha biashara ya kimataifa, cross border trading, ni mambo ambayo sisi ACT Wazalendo tunayachukua katika utekelezaji wa kauli mbiu yetu ya taifa la wote, maslahi ya wote. Haiwezekani Kibondo kuendelea kuwa nyuma kiuchumi namna hii, haiwezekani. Haiwezekani Kibondo, Kakonko na Biharamulo kuwa wilaya za mwisho kabisa, wilaya masikini zaidi, wakati mna kila sababu ya kutokuwa masikini. Tukiimarisha kilimo cha muhogo na kupata thamani ya muhogo na kupata viwanda vya kuongeza thamani hapa, tutaweza kuongeza ajira na kuongeza mzunguko wa fedha katika Kibondo. Haya ni mambo ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaibadilisha Kibondo. Jambo lingine ambalo nataka kuambia ni miradi ya Kigoma. Mnajua toka 2015 tumekuwa tukipambana kwa ajili ya miradi ya mkoa wa Kigoma. Miradi ya barabara, angalau barabara sasa zinaanza kujengwa. Nimesikia haya malalamiko ya watu, ajira kutolewa kwa wageni na kadhalika. Haya ni mambo ambayo tutayachukua. Naomba Waziri Macheyeki ayabebe ili amfahamishe waziri mwenzetu wa miundombinu, tuandike rasmi serikalini swala zima la kuhakikisha kwamba ajira za miradi hapa Kibondo priority wapewe vijana wa Kibondo ili kuweza kuwapa fedha vijana wa Kibondo, au sio? Au hambaguliwi kwenye ajira? Mnapata ajira? Hampewi? Tutashughulikia jambo hili.
Tunapambana kuhakikisha mradi wa SGR, reli ya kisasa ambao ulihamishwa badala ya kuja Kigoma ukapelekwa mikoa mingine, tumefanikiwa unakuja Kigoma, lakini tutahakikisha yasiwakute vijana haya ambayo yameyakuta kwenye barabara, ili ajira pia ziweze kutengenezwa ndani ya mji wetu. Miradi ya bandari na kadhalika, yote hii ya mkoa wa Kigoma tutaweza kuisimamia. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulizungumza, najua muda umekwenda, polisi wametuongezea kwa sababu ya hali ya Kigoma, masaa yetu ni masaa ya Burundi, kwa 12:30 ya Kigoma sio sawa na Dar es Salaam. 12:30 na ya Kigoma ni saa moja zaidi. Kwa hiyo nakamilisha kuzungumza. Jambo ambalo napenda kulimalizia na mwenyekiti amelizungumza hapa ni swala la katiba. Tumekuwa na mchakato wa katiba ambao ulikwama mwaka 2014. ACT Wazalendo ilitoa mapendekezo ya namna ya kukwamua mchakato wa katiba, na mapendekezo yetu yale yakabebwa kwenye taarifa ya kikosi kazi. Tunaitaka serikali ipeleke mswada bungeni kukwamua mchakato wa katiba, na asije mtu akawaambia kwamba katiba haiwapi chakula. Si kweli. Kuna mahusiano ya moja kwa moja ya katiba na maisha yako, kwa sababu juhudi zozote za kimaendeleo, miradi yoyote ya maendeleo, iwe maji, iwe umeme, iwe barabara, ni michakato ya kisiasa inajadiliwa kwenye bunge. Kama hauna katiba nzuri, maana yake ni kwamba utakuwa na bunge ambalo halitakuwa bora linaloweza kujadili masuala haya. Kwa swala la katiba ni swala lenu, ni swala la kimaendeleo. Naomba watu wa Kibondo tuendelee kuungana mkono ili tuweze kulipigia kelele jambo hili. Mwisho kabisa ni waombe watu wa Kibondo, endeleeni kutuunga mkono, muimarishe chama, muingie kwenye chama, wenye uwezo wagombee uongozi ili tuweze kuwa na chama bora. 2025 mtujaze kura, tuichukue Muhambwe, tuichukue Buyungu, tuichukue Kigoma mjini, tuchukue Kasulu zote mbili, tuchukue Buhigwe, tuchukue Kigoma Kusini, Kigoma Kaskazini, tuibadilishe Kigoma nzima iwe Kigoma ya zambarau, tuweze kuleta mabadiliko katika mkoa wetu, tuondokane na unyonge ambao CCM wametupatia, na naamini kabisa kwamba tutafanikiwa. Mwenyezi Mungu awabarikini sana, asanteni sana wana Kibondo, wana Muhambwe, asante.
Ingia, ingia,